Kuutetea mkataba huu, na kila mtu wa CCM aliyesimama kuutetea mkataba huu, na kila mwandishi wa habari, kina Kitenge, kina nani yule babi, nani yule Zembwela, Baba Levo, nimemwona na yule jamaa wa Yanga yule anaitwa nani? Manara. Na Manara naye katia neno. Na wenzao kina Kitenge, Maulidi Kitenge, sio chawa, sio chawa, wametembelewa na faranga, wametembelewa na faranga, wamepelekwa Dubai kwenda kufanya shopping, kwenda kuoshaosha macho, wamelazwa kwenye mahoteli ya kifahari, wakapewa na hela ya change ya kunini, ya kuja kutubabaisha mjini hapa. Wametembelewa na faranga. Kwa maneno ya kisheria wamehongwa. Wamehongwa. Sasa wote hao, na kuna mwingine kapewa uwaziri jana. Kuna mmoja aliutetea wiki iliyopita, leo kaula uwaziri. Huyo huyo Kitila Mkumbo, Kitila Mkumbo anasema hongo. Sasa wote hao waliohongwa, waliotembelewa na faranga, wanasema hivi, huu mkataba utakuwa na manufaa makubwa sana katika nchi yetu. Huu mkataba, kwa mkataba huu tutapata shilingi trilioni 26 kwa mwaka, sijui trilioni 26, ndugu zangu, ni hela nyingi vibaya sana. Mimi sijawahi kuziona. Kwa hiyo msiniulize zikoje.
Hakuna mwananchi
Trilioni 26.
Hakuna mwananchi aliyekumiliki.
Sasa jamani, kama hayo maneno ya manufaa ni ya kweli, si tunapaswa tuyaone kwenye mkataba?
Kabisa Lissu. Kabisa Lissu.
Si tunapaswa tuyaone kwenye mkataba?
Kabisa.
Huu mkataba mimi ninao hapa. Hakuna mahali hata sehemu moja, hakuna mahali hata sehemu moja kunakosema tutapata shilingi ngapi. Hakuna hata mia. Kwa hiyo akikujia mtu anakupigia pigia kelele, muulize, nimeambiwa mkataba wenyewe hauonyeshi kama tutapewa hata shilingi moja. Hizi trilioni 26 zinazosemwa semwa zimeandikwa wapi?
Hatujui.
Zimeandikwa wapi?
Hatujui wananchi wako. Hakuna. Kwamba hewa.
Vile vile hao watu wanasema kwamba hao Waarabu wakichukua bandari zetu zote watatengeneza ajira mpya 70,000. Yaani Watanzania 70,000 wataajiriwa nao. Mkataba wenye manufaa makubwa namna hii, hilo jambo silitakuwepo kwenye mkataba kwamba utatengeneza ajira ngapi? Huu hapa mimi sijaona mahali ambapo wamesema wataajiri Mtanzania hata mmoja. Achilia 70,000. Achilia 70,000.
Baba sema sumu maziwa tumekufa.
Badala yake wale kina Baba Levo na kina Maulidi Kitenge na wapambe wao wanasema tumepelekwa Dubai kule meli na mashine ina Una faida? Kama una faida kweli, sikutakuwa na maneno yanayosema hiyo faida tutagawanaje? Si unategemea kuyakuta kwenye mkataba?
Ndio.
Bwana, ukipata 10, 5 zangu 5 zako, au 4 zangu 6 zako.
Ndio. Ndio.
Si unategemea kuona manufaa hayo yatakavyogawanywa?
Ndio.
Hapa kwenye mkataba huu, ukweli wa Mungu hausemi kwanza kama kutakuwa na manufaa au la, na haujasema kwa hiyo hayo manufaa yatagawanywaje. Hausemi. Kwa kama kuna faida itapatikana, itagawanywaje wakati mkataba hausemi kutakuwa na faida na itagawanywa namna hii? Mnanifahamu?
Ndio.
Kazi ya uendeshaji wa bandari, kuna mahela mengi yanalipwa mle, au sio? Kuweka nani kwenye makontena nini, ile biashara ina hela, ndio maana wanaitaka. Au unasema uongo? Kwa hiyo kutakuwa na mapato makubwa sana. Kama ni hivyo, hutegemei kwamba mkataba utakuwa na maneno kuhusu mgawanyo wa hayo mapato. Mkataba wa mama na marafiki zake wa Uarabuni uko kimya juu ya mgawanyo wa mapato. Nanielewa? Nanielewa? Kwa hiyo naomba mfikirie, kama mkataba hausemi kutakuwa na mapato na yatagawanywaje, kama mkataba hausemi kutakuwa na faida, tutagawanaje hiyo faida? Kama mkataba hausemi watatengeneza ajira kiasi gani kwa Watanzania, kama mkataba hausemi hela watakayotengeneza ni kiasi gani, wewe unafikiri kuna faida hapo kwetu? Wewe mwananchi wa Ilala unafikiri hapo kuna chochote kwetu? Tumeliwa.